Ya, nk'uko mubibona aba ni abasirikari ba M23, tukaba turi mu mujyi wa Bukavu tugenda dutembera tumenya uko byifashe.
Kugenda bakatakata hose bazenguruka umujyi.
Hapa.
En tout cas tuliwapigia mikono, tuliwapigia mikono juu tulikuwa tusha nyanyasa ma coup de balle par-ci par-là, mais hivi déjà bitu nani biko bien.
Wapigia mikono. Ndio. Kumaanisha kwamba mna furaha nyingi sana, mna starehe.
En tout cas tunafurahi hivi kabisa, ndio.
Kila siku kazi inaendeleaje?
Kazi iko nani inaanza nani polepole sasa, tunaona kama nani atuogope tena bitu nani, tunaona kama bitu biko kama kawaida tu. Voilà, en tout cas tunafurahi vile kabisa, ndio.
Thank you so much.
You're welcome.
Unani makasi.
Kazi.
Unani makasi.
Just ni uhifadhi.
Ombo sema, sema na siogope kitu.
Unaogopa?
Habari kaka, uko poa?
Ah, mzuri. Tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Unaweza kuambia watu wanatufuata kipi kinaendelea hapa mjini kwenu?
No, tunafurahi kuona kimya inaingia mungini. Tangu samedi hatujatoka munyumba, lakini saa mulifika ba M23 sa balifika mungini kimya kakuwa. Masasi zilitupasula makichwa, tuliibiwa mabie zetu, tukakuwa mu insécurité.
Watu walikuwa wanafikiri kwamba M23 ikifika watanyanyaswa, watafanyiwa mambo mengine maajabu. Sasa kabla ya kuchukua wewe hapa mkoje?
Ndiyo tulikuwa na oga, tulikuwa na woga mingi kuona seli ifika mu Nord Kivu, ilisumbua watu wengi mu Nord Kivu, masasi zililia, batu walikufa. Lakini sa walifika hapa wanatuonesha kama benye bilipitikana mu Nord Kivu haiwezi kupitikana tena mu Sud Kivu.
Wao lengo lao ni kukomboa wananchi. Unaona kwamba ndio kweli?
Ndiyo tunaona vile, kwa sababu wakati walikuja waliannoncer kama hawatapiga risasi, na tulifurahi paske sa walifika hapa walikuta wamwizi wote walikuwa mprison centrale, wote walitoka mule, wamekuwa na masasi, walianza kupiller na kuwa batu kiolele. Lakini sawa walifika hapa wale wa M23 walikamata, walianza kukamata wale watu wenye wako wanaiba, wanabanyang'anya ile masasi, mwenye anarésister njo sana walikuwa wanakamata wanamuua. Lakini walifanya vema kwa sababu tumekuwa nje, ona soko zinaingia, watu wanatembea na magari zao, mamoto zinaingia, maboutique wanafungula maboutique, activité imekuwa ndani ya Sud Kivu tena bila shida yoyote, inaendelea bila shida,
Activity imeendelea,
Tena sana bila wasi kabisa, hakuna hata kitu
hakuna mafujo ya marisasi.
hakuna fuyo na hawako wanachokozana, wanakuta munjia wanakusalimia habari mzuri na wanapita wanaenda.
moya, tuko sawa kabisa. Hawasemeshe mtu kabisa. Haki hapa niko nasinzia sana.
Asante sana, tuongee na kijana mwingine.
Baba.
Habari?
Mzuri ndugu.
Hivi unajisikiaje?
Najisikia niko na raha kweli. Kabisa nasikia niko na raha sababu nilisinzia sana.
Ulikuwa na mashaka na uoga?
Nilikuwa na mashaka, nilifanya siku 3 niko ndani ya kitanda, sipate usingizi. Lakini sawa ndugu yetu aliingia ndani, usingizi ukapatikana kweli. Nasikia niko na amani. Kama na kila kitu kiendeka hivi nasikia niko na raha kweli.
Kabla M23 kuchukua huyu mji, uraia wa hapa, population wa hapa muko je?
Sisi tuko tayari kabisa kwa kila kitu, tunafanya mambo yetu inaendeka sawa bila mtu kutuzuru, mambo ya shida ya kuzuruzuru kila mtu kazi zake hakuna kabisa. Tunafurahi kwa sababu wametuachia uhuru, kila mtu kufanya kazi zake.
Hakuna mtu ananyanyaswa.
Hakuna mtu amenyanyasa hata mtu mmoja tuyamsikia kabisa. Tunafurahi jinsi tunavyoishi kabisa bila shaka.
Biashara zinaendelea.
Biashara inaendeka, kila kitu kiko tayari kabisa. Hatuna shida.
Ulikuwa umekimbia au?
Nilikuwa nimekimbia, sasa hivi najisikia niko huru. Nasikia niko sawa kabisa. Sina shida kabisa.
Okay.
Asante.
Message unaweza kuwapa watu wanatufuatilia.
Watu wanawafuatilia kabisa, wakuje wengi watufuatilie kabisa, sisi tunaendeka, vitu viko sawa. Hatuna shida kabisa. Kama makazi watatupatia, watupatie, tutatumika pamoja bila shaka.
Asante sana.
Fanya kazi.
Ndiyo.
Mie ni salama.
Iyiriho na yo ni iyacu noneho.
Kwa majina mie ndo John. John Kaseke, wanitaka Kasi, John Kasi. Ndio jina mimi najulikana. Ndio, niko commerçant, niko fournisseur wa makechi. Ndio.
Sasa tuliona kuna video ambayo imesambaa. Tumeona watu wameiba vitu mbalimbali. Uko miongoni mwa watu ambao wameibwa.
Ndio, niko miongoni mwa watu ambao wameibwa.
Kwenye soko kubwa ya Kadutu Mkopera. Donc nilikuwa na dépôt Mukopera ya Kadutu. Alors avec ma émeute bitu benye vilipitikana, tulienda constater ke balingia balipasula dépôt, bakufungulaka hata makufuli, balipasula njo bakafungula mavitre, bakaingia bakabeba vyote vilikuwa ndani, hata biti ya kuikalia byote bakabeba.
Na dépôt iko
Dépôt iko vide na dépôt za pembeni ya yangu zililungula.
Umeanza kuhesabu au umesha hesabu umepoteza argent ngapi?
Bitu quantité ni ya kutosha ya vitu vyenye nilipoteza, ni quantité ni ya kutosha kabisa, parce que niko fournisseur, siuzishake détail, mimi nauzishaka njo ni ma milliers de dollars, ni franga mingi sana.
Ilikuwa mu mamilioni?
Hausishake détail.
Mimi nauzishaka njo mingi, kuzisha macarton na kulangulisha.
Pole sana.
Sasa ndio tulishapola.
Na kuna kitu na huku nalomba hii M23.
Hivi
Bon, c'est juste tunawezi lomba batu assister juu nakia kutana ke gisi balipasula madépôts za Kadutu, madépôts za Kadutu 1 zimoya zinalomba ifo bazisouder kwanza milango tena batie mavitre zenye zililunguziwa, il faut zitengenezewe tena, donc ça sera un peu difficile. Banzi tuambia tuanze kazi kesho, utakutana kwanza franga za kuanza kazi zitakuwa nguvu, na par franga za kuanza kazi zikukuwa nguvu, fasi ya kutumikia nako itakuwa compliqué. Donc Ndiyo, asante.
Wamekuangusha, pole sana. Utafanya nini ili uendelee maisha?
Bon, mie uchuruzi ni kazi nilishajichagulia na nilishazoea. Tutangala gisi ya kujitupa huku na kule, tulangule, lakini Mungu alisaidia kwa kidogo yenye ilikuwa pembeni juu siko na dépôt moya ya Kadutu njo ilikamatika, ingine libakia, tutaanza kutumikia kuile gisi Mungu atasaidia tena. Ndio, tulishapola. Asante sana.
Pole sana. Hivyo vyote vilifanyika na wanani? Uligundua wenye walifanya hivyo?
Ah, mie kabisa, mie naishi huku avenue du Gouverneur, baliibia Kadutu, msoko ya Kadutu. C'est juste tulikuwa na mavideo tuko tunaona population biko kimbia na vitu kukichwa. Tulikia sa rencontrer kina shi tulikuwa touché parmi wale watu walikuwa touché. Donc inafanana ni benzetu njo benye balipata ile occasion après kufunguliwa milango nini baka profiter nabo bakabeba vyao.
Sio wazalendo au wa FARDC?
Bon, mie pale sina idée kabisa, ni bakaaji njo mie nilikuwa naona mavideo niko nazo, niko na bakaaji biko naenda na vitu mkichwa. Sasa hapa kwenye mimi naishi na Kadutu ni mbali sana, na kulikuwa masasi singeweza toka mnyumba mimi niende niangalie kwa duka. Nilifika duka imeibwa, nimeona mavideo wakaaji wiko na mzigo kukichwa, ni shida sana.
Pole sana. Cha kwanza ni uhai, Mungu atakupa vingine.
Ndiyo, asante sana, asante sana.
Lawrence Kanyuka, umuvugizi wa M23 mu bya politiki, ubonye ko ni we uduhaye uburenganzira, aratubwira ngo muze murebe ko igihugu ni amahoro, igihugu ni tambarare, igihugu twagihaye amahoro.
Ati muze.
Aratubwira iti muze mutembere Bukavu yose, Kongo yose, aho mushaka hose muhagere murebe uko bimeze. Kandi n'abaturage uri kubona ko barishimye, bari bamaze iminsi ngo bataryama birukanka ari intambara, ariko M23 agihe yahagereye urabona ko ibintu ni umutekano.
Naweza uliza. Unasema Kinyarwanda?
Ninaweza uliza mkiswahili? Naweza uliza Kiswahili. Objectif ya M23 kwetu inapia kutusaidia kunini? Ama eske M23 inakuya kutufanya tukwe afadhali na gisi tulikuwa sie watu wa Bukavu, ama inakia leta vitu vigumu zaidi na gisi tulikuwa? Njo nauliza ile ninauliza. M23 inakia tusaidia ama inakuya kutugandamiza? Kwa sababu M23 wakati ilikia kabisa tulikuwa muhali moya ya wasiwasi, lakini wakati waliingia hapa tulionekana tunapata amani, na wakati mwingine tulitoka sasa nje, kwa sababu saa wale wa FARDC walikuwa hapa, tulikuwa tunajifungia munyumba, lakini wakati M23 ilikuya ilenda inatuongelesha wenda, na wakati tukawaita Wayomba na sisi tukaenda tunawaita Wayomba na wakatuambia tuwe na amani. Alo, ninauliza M23 inakuya kwa objectif gani? Eske iko inaleta tu hypocrisie kisha mwisho ke tuzuru ama je?
Aribaza ati ese objectif ya M23 ni iyihe, cyangwa se intego ya M23 ni? Harimo n'abana b'abakobwa muri M23, ngira ngo muri kubareba hariya. Mubarebe, harimo Emi, harimo n'abana b'abakobwa. Harimo n'abana b'abakobwa bakiri batoya cyane. Barimo rwose unanarebye. Reka mbwire, ndabona agiye, byanashakaga kugira ngo mbereke ngo Samu, wabonye ko hano muri M23 harimo n'abana b'abakobwa.
Harimo abana b'abakobwa beza cyane bato bahagurutse kugira ngo, yego, bahagurutse kugira ngo Babone gakondo yabo nk'uko babirwanirira mu ntego zabo, barwanira gakondo yabo.
Wabibonye? Wowe Yego, harimo uyu shofe tugenda ari mu 23 hari haruguru,
Hano hano hano.
Hariya bari guparika.
hari abari.
Nibyo koko muri kubibona, turi
Bakunzi ba Isibo TV and Radio, ubu ushobora kwibaza ngo mpagaze cyangwa se nicaye aha.
nibyo koko twe muri kubibona ahangaha kuri The Fly TV, turatwibereye mu mujyi ndani, turimo turazenguruka Bukavu tureba ibyo ari byo.
Ndi muri butu, ndimo ndazenguruka umujyi wa Bukavu gahoro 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 gahoro.
Urabona ko abaturage bari
Urebeye kure urabona ukuntu abaturage bameze hano mu mujyi wa Bukavu.
iriho mani, shyiraho amajwi, washyizeho amajwi.
Abaturage bari mu kazi. Aba ni abasirikare ba M23 bacunze umutekano.
Urabona ahangaha M23, urabona
Shoferi, komeza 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 komeza,
Gake gake.
gake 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 gake. Urebye urabona abasirikare ba M23 barinze.
shofe warebye ahantu uparika se?
Reba uyu mwana w'umukobwa, reba uyu mwana w'umukobwa wavuze ati reka njye mpaguruke nze ndwanire igihugu, reka mpaguruke nze ngewe nshaka uburenganzira bw'Abanyekongo, mpaguruke nshake uburenganzira bwacu.
Urabona aba ni abasirikare ba M23 basesekaye ahangaha, urabona ko baje muri patrouille, urabona ko barishimye, abaturage bameze neza, bari kubaha amahoro, ubona ko ni abajene, ubona ko rwose bameze neza cyane, ubona ko baratojwe, bari guharanira uburenganzira bwabo nk'uko
Nguyu mwana, reba aba bana baravuga ati nimureke duharanire amahoro mu gihugu cyacu cya Kongo. Ni abajeni bafite imyaka mike. Ibi biratwibutsa ubwo harimo urubyiruko rwahagurukaga rukavuga ngo tugiye gushaka amahoro. Salama salama, umeze neza?
Oya, tugende gake gake.
Gake gake shofe.
tuvemo, reka tuvemo, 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 twiviremo.
Bakunzi ba Isibo TV and Radio, oh, tumeze neza cyane. Aha hantu mvuye mu modoka ndimo ndatembera, ndimo ndabona aba bana rwose, urebye ukuntu bacunze umutekano, urabona ni abana bameze neza cyane, ubuzima bumeze neza. Baravuga ati reka duharanire amahoro. Urebye hano muri Bukavu ubuzima bumeze neza, abaturage batangiye akazi nyuma y'uko M23 yongeye kugarura amahoro. Bamwe mu baturage twaganiriye baragira bati turishimira kuba twongeye kubona ubuzima, turishimira kuba twongeye kubona amahoro. Twari tumaze igihe ubuyobozi buriho bwaratubujije amahoro, bwaratubujije umutekano, ariko uyu munsi turishimye. Uyu munsi ndi umunyarwanda, ndimo ndagenda muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, mfite amahoro, nta muntu nigeze nsagarira. Urebye aba bantu bacunze umutekano mu buryo bumeze neza, ku buryo buri safe, ku buryo buri muturage wese nawe urabona baraza hano ku muhanda bagatembera bakavuga ngo reka turebe ese aba bantu.
Amahoro, bakaba bameze neza, bacuruzaga bari gucuruza nta kibazo bafite. Amafaranga amwe n'amwe nabwo barongeye bari kwisuganya gake gake.
Tugende hariya ruguru, hariya ruguru harimo.
Mwiyorere imari gufata amajwi, ari imari gufata amajwi ndayi kabisa. Murabona ahangaha nibyo abasirikare ba M23 we zimeze.
Nizere ko meze neza cyane. Tugeze hano mu mujyi wa Bukavu, nk'uko mubibona neza cyane, aha bawita Nyawera, ni ho ubona ko abaturage bose bari mu mirimo yabo kuva aho umutwe wa 23 ufatiye igihugu cyane. Aha naza nkagura ibyo nshaka. Ndagira ngo kameramani abereke neza cyane. Dutembereye umujyi wa Bukavu, aha murabona abaturage bari mu mirimo igiye itandukanye, abakora taxi, abakora ubucuruzi. Urebye rino soko ni isoko aha ngaha aba baturage rwose bagiye bakorera imirimo yabo itandukanye. Ibi bibaye nyuma y'uko umutwe wa 23 wongeye kwigarurira uyu mujyi wa Bukavu. Hano hari umuturage rwose urabona ko yishimye.
Siasikia usalama mdogo tangu wageni waliingia hapo.
So ni kitu gani unaweza kusema kuhusu na M23?
Bon, mimi ndawezi kusema kwenye ngambo yangu kama kabisa ni usalama ambao wanatuletea ni vizuri sana.
Ni vizuri sana.
Ndiyo.
Je, business inaendea kila siku, hamuna matatizo? Mbona soko inakuja na watu wengine wanatembea tembea, hakuna usalama mahali popote hapa mjini Bukavu?
Usalama iko nzuri sana, siasikia watu wanababaika kwa ajili ya usalama.
Na kazi inaendeleaje kila siku?
Kazi bo tunaanza kuendelea polepole.
Pole pole.
Ndiyo.
Asante sana.
Mama.
So murebye imodoka z'aba ni abasirikare ba 23 barimo bagenzura cyangwa se bacunga umutekano w'abaturage bahangaha. Murebye murabona bameze neza cyane, urabona ko bari gutambuka mu mujyi bose babereka abaturage ko ubona ko n'abaturage babishimiye cyane.
Wenda uciye hano, uzengurutse hano urabona ko abaturage barimo barakora amasuku, ibifite umwanda byose biri barimo barabikora bavuga ati mureke dusukure umujyi wacu wa Bukavu. Salama.
Salama baba.
Habari zako?
Mzuri baba.
Unafanya kazi vizuri.
Ndio tunafanya kazi vizuri. Ndio.
Amteka ni
Antuka tunafanya kazi vizuri na tunawashukuru sana. Tunaanza kupita na shemu vile bila tracasserie. Ndio.
Mnajua M23?